Leo tumepewa tenda ya kupiga bati kwenye nyumba unaiona hii hapa. Kama unaona mafundi wangu wameanza hapo kufunga funga kenchi. Jamani, kuachana na ujenzi wa nyumba, kila kitu tunafanya, yani bati nini, kila kitu. Unaweza ukamaliza nyumba yako ukaniambia, baba Fabi, hebu naomba na ukanipigie bati. Mimi nakuja naangalia site na kutajia tu idadi ya mbao, idadi ya bati, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye nyumba yako tunakupigia bati. Kwa hapo nitaonyesheni kuanzia hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini kama unaona mbao hizi hapa tumeshusha jana, lakini pia tumeshusha bati. Kama unaziona bati zetu zile pale, bati ni nyeusi, bati za chenga chenga. Ziko hapo. Ubora wa mtu nikienda kumpigia bati lazima nimshauri bwana, inabidi utafute bati nzuri ambayo bati itakuwa imara. Unaona hizi bati ni zile nyeusi lakini za chenga chenga. Kwa maana hapa nikizipiga utaziona zitakuwa jinsi ambavyo zitakuwa imara. Nyumba hii kuna mahali ambapo ilikuwa imekosewa kosewa tukairekebisha sisi. Kama unaona ukuta huku mwingine umeungwa, kwa kuna vitu vingi ambavyo tumerekebisha kwenye nyumba kabla tujapiga nini? Tujapiga bati. Lakini kama unaona mafundi hapa wako juu hapa wanapiga hizi kenchi kwanza. Wakimaliza hapo tunaanza sasa kuweka bati. Kwa hiyo tutaonesha hatua kwa hatua mpaka inakamilika hii nyumba. Ina maana leo anapiga hivi upande wote, nyumba nzima wanaizungusha. Ina maana kesho ndo anaanza sasa kupiga bati. Kwa hiyo tutaonesha jinsi gani ilivyo. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu, lakini vyumba viwili master, sebule, haina jiko, haina public toilet. Yani ilionyesha watu ambapo inaendelea leo. Kama unaona hapo wameanza kupiga 2 by 2 hizi. Baada ya kumaliza hapo wanapiga fascia board. Wanakata hizi mbao za pembeni afu wanapiga fascia board. Baada ya kumaliza fascia board wanaanza kugonga bati. Ina maana hii bati hapa imechukua siku tatu tu, yani kupiga bati hapa. Jana wameanza kupandisha mbao, leo wamemaliza, wanapiga 2 by 2. Sasa hivi ni saa 4 hii, lakini mpaka baadaye nadhani kila mpaka saa 9 saa 10 nahisi kuna baadhi ya sehemu kitakuwa tayari. Kama unaona hapo wamemaliza kupiga fascia board. Sasa hapo tunaanza kwenye kupiga bati. Baada ya kumaliza fascia board naanza kupiga bati. Unaona kama mwonekano hivi unaonekana vizuri. Lakini pia naona kuna upande mwingine hapo wanapaka rangi kwa ajili ya kuweka rangi kabisa ili ukipiga bati isisumbue. Upande wa nani huko ndio wanapaka rangi. Yani bado upigaji wa bati unaendelea. Tunaisubiria tayari likishakamilika ili tuweze kuona muonekano wake utakuwaje. Lakini kama unaona wamemaliza kupaka rangi huko kwenye fascia board, imepaka rangi vizuri kila sehemu.
Naam. Jamani, nilikuwa naonesha juzi jinsi gani tulikuwa tunaendelea katika ujenzi wa nyumba yetu hii, lakini kama unaona tumekamilisha kupiga hili paa. Niwaonesha hatua kwa hatua tangia watu walivyoanza kupiga kenchi juu kule, mpaka sasa hivi walipofikia wameshaweka bati. Kama unaona bati hili hapo limeshawekwa kwenye nyumba hii. Na hii nyumba hii bwana, mwenyewe alituambia cha kwanza tumalizie bati, lakini pia akatuambia nimfanyie mpango pia kwenye milango na madirisha na haya mageti. Unaona hilo geti la mlangoni hapo na hayo madirisha. Kwa kila kitu nilimsimamia mimi. Lakini pia hii nyumba kama nilikwambia mara ya kwanza tulikuja si tuliongeza, kwa sababu tunaona kwenye ukuta huu unaona kama kuna matofali mengine mapya. Kwa sisi huku wengine tuliongeza sisi wenyewe kutokana na mafundi ambao walitengeneza mara kwanza walikosea kidogo. Kwa hiyo sisi tulikuja tukarekebisha. Lakini kama unaona huku kwenye paa huku mafundi wangu ndo wameweka hizo bati. Kwa hiyo jamani, ujenzi wetu nadhani umekamilika. Mwenyewe hapa namuonesha kupitia video hii na watu wengine pia wanaona, mradi aweze kuona ujenzi wa nyumba yake alivyonikabidhi, na mimi ndo namkabidhi hapa. Aliniambia Fabi nipigie bati. Kwa Kwa hiyo tayari nimeshampigia bati, mafundi wangu wamempigia bati, kila kitu kimekaa sawa. Lakini pia akaniambia madirisha niweke madirisha, akaniwekea madirisha. Lakini pia nyumba hii ilikuwa ina vyumba vinne, lakini vyumba viwili vilikuwa master, lakini master yake ilikuwa ndogo sana. Kwa hiyo sisi tukabidi tuvunje ile master ilikuwa mara ya kwanza, kwa hiyo tukaongeza master yake ni kubwa kubwa sana. Leo hii sitaonesha ndani kwa sababu tumetoka kuweka madirisha jana na milango tumeweka jana. Kwa hiyo hapa hatutafungua leo madirisha na hii milango, lakini najaribu kuwazungusha tu kuona. Umeona hii ukuta ambao umeongezeka hapa, unaona mpya huu ni master, yani tumeongeza master. Kwa hiyo master ilikuwa ndogo sana, tukamwambia bwana, huwezi kuwa na choo kidogo hiki na chumba choo, lakini choo ni kidogo sana, hata ukidondosha sabuni inaingia chooni moja kwa moja. Kwa hiyo tukaona hatuwezi kuendelea na ujenzi, lakini tunaona bora tuongeze vyoo. Kwa hiyo watu tukamuongezea vyoo, vyoo vikawa vingi na vikawa vikubwa. Kwa hiyo najaribu kuwapitisha kuwaonesha jinsi gani mafundi wangu walivyo design bati huko. Jamani, mtu yote anayetaka huduma ya bati anambia Fabi, hebu nataka mimi niwekee bati hivyo, nafanya namwekea mtu bati, lakini pia nimemsimamia kumwekea madirisha na milango. Huko ni kwa nyuma, kama unaona tumeshamwekea milango yake, lakini pia tumemwekea dirisha lake hivyo. Huku ni kwa nyuma, kwa jinsi muonekano ulivyo kwa nyuma kama unauona. Ehe, fundi wangu alivyonifanyia hivi. Huku ni kwa nyuma, muonekano wa nyuma ya nyumba yetu jinsi ilivyo. Nadhani watu wengi wameiona, lakini pia bati ambayo tulimchagulia ni bati gumu, zito na imara, bati ambalo hata jua likipiga haliwezi kupauka. Ni bati jeusi, lakini ni bati la chenga chenga, kupauka ni nadra sana, tofauti na mabati mengine. Kwa hata wewe ambaye unaenda kununua mabati na kushauri, ukienda kununua mabati, chukua mabati ya chenga chenga, hata kupauka inakuwa ni nadra sana. Lakini pia mabati meusi kupauka napo ni nadra sana. Kwa hiyo kwa yote ambaye anajenga, sasa akaniambia Fabi, umenunua wapi mabati? Nikamwelekeza. Ehe, ni bei rahisi tu, kachukua mabati kaendelea na mambo ya ujenzi. Kwa hiyo najaribu kuonesha jinsi gani nyumba ilivyokuwepo, nilionyesha kule kwa mbele. Ehe, ngoja nirudi tena, nimetoka kuwazungusha kote jinsi gani ambayo tumefikia kwenye nyumba. Ehe. Na huku ni Kitonga, huku hii nyumba tumeijenga maeneo ya Kitonga, ndio iko hii nyumba, unaona na mchanga wake wapo ni mwingi tumebakia. Nikamwambia inabidi tuusogeze mchanga wako kwa ajili ya plasta, lakini na mambo mengine. Kama unaona mchanga wake pale mwingi umebakia. Kwa mtazamaji wa DTV, kwa yote ambaye atahitaji kwa ajili ya ujenzi au chochote kitu, anaweza kupiga namba simu iko hapo chini. Bado tunaendelea jamani, kuna watu ambao wananiona Fabi, mbona uko kimya sana? Hapana, niko naendelea na kazi, lakini haswa nimejikita sana kwenye masuala ya ujenzi, lakini pia kuendelea kuwasaidia watu au kuwasupport watu naendelea pia. Kwa hiyo wewe ambao ukiona bana nataka kwa ajili ya ujenzi, unaweza ukanipigia simu tukawasiliana kwa namba ya simu, au Fabi nataka uniezekee nyumba yangu, nakuja na niangalia, nakupa idadi ya matofali, nakupa idadi ya mabati ni mangapi, lakini pia nakupa idadi ya mbao ngapi, lakini pia nakwambia bwana tu design hii, lakini pia nikikuta sehemu imekosewa nitakwambia bwana hii hapa ulipotengeneza ulikosewa kidogo, naomba turekebishe kukaa hivi. Tunashauriana kwa ajili ya kuweka nyumba yako iwe na muonekano mzuri. Nadhani hii nyumba tukija kuipiga plaster na ikimalizika kila siku kila kitu, nitawaonyesheni jinsi the way ilivyo.